Wa Jones Media pamoja na Planta Media. Leo tupo pande za Dar es Salaam. By the way, ni katika usiku wa birthday party ya Gigy Money, Gigi Mapesa. Niko na MC ambaye usiku wa leo anashughulikia sherehe nzima. Mambo vipi?
Poa, niko safi tu yani.
Shwari. Niko tazama juu mpaka chini, yani unajua umependeza, yani umewaka, kiatu kimekaa mara pake, au sio bwana eh? Then pia kuna pochi hapo, kuna nywele pia, kuna nguo hapo, yani uko vizuri. Cost juu mpaka chini hapo tumetumia kama shilingi ngapi kuvunja kabati kwa haraka haraka yani?
Tuachie wanazengwe, ndo kazi zao kumdefine mtu. Mi siwezi kuwaongelea, sio shida zangu.
Ah, tuambie wajua kabisa kwamba umeua shilingi ngapi yani.
Yani wao wenyewe watatoa comment how much Rashida ametumia mpaka kuwa vile yani. Na wajua. Yeah, tuachie wao wenyewe, tuendelee na interview.
Tuache walimwengu, sio?
Ah, hawanishughulishi.
Okay, fresh. By the way, leo ni usiku wa birthday ya Gigy Money. Nafahamu kwamba ni msera wako au sio eh? Hebu niambie kwanza invitation ilipata kwa wakati gani na approaching yake kwako ilikopo vipi mpaka umeweza kufika usiku wa leo?
Gigy aliniambia muda mrefu kwamba tarehe fulani nitakuwa na kitu fulani. Kwa hiyo ukiwa kama dada yangu, somo yangu, mwenye vibao kata vyako Tanzania, top model, mkufunzi wa warembo, naijua thamani yako, cheo chako ni kikubwa. Mimi nitakuwa na jambo langu, basi naomba unisapoti na wewe ndio utakuwa MC wa event yangu. Kwa hiyo sikupinga yani.
Ah, akati akupa hizi taarifa kwa upande wako ulizipokeaje? Kwa sababu kuna ma MC wengi of course tunafahamu, au sio bwana? Ma MC ni wengi in town. Akati na kuinform kuwa MC katika shughuli yake, ulipokeaje?
Mimi nilizipokea vizuri kwa sababu ukiangalia Gigy sasa hivi, Gigy ameshakuwa. Simaanishi amekuwa kiumri, yani kidunia yani, kimitandao, kila kitu, ni Gigy ameshakuwa mkubwa. Kwa hiyo niliona kama ni gift amenipa, yani ni laki amenipa nikiwa kama dada, kwa sababu MC wako wengi. Na Gigy anakijua cheo changu na anajua thamani yangu na anaujua uwezo wangu, kwa sababu wako wengi wanajua Rashida alikuwa ni Miss tu, sijui alikuwa anafundisha Miss Tanzania, mara anaenda vibao kata, lakini walikuwa wakijui kicheo changu. Lakini Gigy amekijua na amethamini. Si umeelewa? Kwa mimi alivyoniambia dada naomba hivi, sikuweza kumkatalia sababu najua ni mwanaharakati. Ni mwanaharakati mwenzangu, japo mimi nimemzidi umri.
Ah, umezungumza kuhusu kumzidi umri au sio eh? Means kwamba ni mdogo wako. Ah, nataka tuzungumzie issue moja kwa upande wa Gigy. Tumeona hapa muda mrefu kidogo alifungiwa katika game takriban miezi 6, so kwa siku pia amefunguliwa katika game. Natamani kufahamu comment yako katika hili swala la Gigy Money kufungiwa kwa miezi 6 katika mziki, na pia ukijua hapo ni mama ambaye anategemewa na familia na alifungiwa mziki. Kwanza take yako katika hili swala iko vipi?
No, najua mpaka wao kama serikali walimfungia, waliona labda kuna tatizo, kuna kitu alikifanya. Kwa hiyo mimi nilivyo na upeo wangu na ukubwa wangu siwezi kupinga. Walishaniona kwamba anakosa. Kwa hiyo ilikuwa ni adhabu alibidi atumikie. Kwa hiyo na imani ile adhabu ametumikia na ameshamaliza. Hizo ni changamoto tu katika maisha. Na imani ikiwa kama Gigy mwenyewe ni mtu mzima sasa hivi umri wake alikuwa nao, ametambua kosa lake ni nini na sasa hivi amerudi tena kivingine. Na imani hatoweza kufanya vile ambavyo walivyokuwa wamemhukumu. Kwa sasa hivi ataendelea yale mazuri ambayo wao wanayahitaji katika vipengele vyao. Yes.
Ikiwa sasa hivi amefunguliwa katika industry au sio bwana eh? Kazi zitakuwa nyingi sana najua. Anaanza show, anaanza kutoa hits after hits. Unamwambia kipi katika hili swala la kuweza kuingia katika mtafaruku na BASATA, TCRA ili next time tena swala kama sijaje katokea kwa mara nyingine?
Yaani kwanza umeniambia nimwambie, lakini yeye na imani atakuwa ashajifunza. Sidhani kama anaweza kurudia kosa lile ambalo lilotokea, kwa sababu nafikiri unaona watu walipambana kumpambania, watu walikuwa wanaomba Gigy afungwe, kwa sababu Gigy yeye ndo alikuwa maisha yake na yeye ana familia, ndo alikuwa anaendesha maisha yake kupitia muziki. Kwa hiyo na imani atakuwa ameshapata funzo na atakuwa amejifunza. Yeah, sidhani hawezi kurudia tena. Yeah.
By the way, leo ni usiku mzuri sana kwa upande wa Gigy. Tumeweza kuona katika Instagram yake amealika watu wengi sana usiku wa leo, masters tofauti tofauti. Natamani kujua katika listi ya watu wote ambao kawaalika today, ni yupi kwako ambaye unaona kwamba au una wish sana kwa leo kuweza kumuona, hata kuongea naye, Lakini pia ule mwaliko wake kufika hapa kwako umekupa hamasa fulani.
Mimi na imani kwa sababu wote walioalikwa walio kwenye cover na imani wote ni mastaa. Mimi nikiwaona wote mimi kwangu ni pleasure yani. Yeah.
Okay.
Yeah.
By the way, sasa hivi tukirudi katika industry ya Bongo Flava au sio bwana, na wasanii kwa ujumla, out of Gigy kumekuwa pia kuna warembo wengine ambao wanafanya vizuri sana katika industry, baadhi ya wasanii wakali wanafanya vizuri. Natamani kufahamu wasanii ambao unavutiwa nao wa kike katika game bila utimu, ambao unavutiwa nao sana.
Nampenda sana Zuchu, Lady Jaydee, Lina. Da, yani wengi tu kiukweli, yani wananivutia.
Kumekuwa na
Baadhi tu nimewataja.
Okay, by the way, kumekuwa na ile kasumba ya watoto wa kike kuto kupeana michongo ya kushirikishana katika ngoma, kupeana deals, na hili limekuwa likizungumziwa sana na watoto wa kike wenyewe binafsi kwamba kuna michongo mingi sana ambao huwa hawapeani tofauti na wasanii wa kiume. Unahisi shida ni nini hasa kwa watoto wa kike?
Inategemea kwanza tuna ukaribu, tunajuana. Sidhani kama mtu unamjua, mnajuana, akakunyima dili yoyote. Unajua kila kitu ni ukaribu. Sometimes mimi naweza nikawa labda Wanjala na kuona wewe fulani, lakini sina ukaribu na wewe, natamani nifanye lakini nashindwa. Hiyo ndio iko hivyo yani. Lakini sidhani kama kuna kitu kingine hapo. Sidhani yani. Yeah, ni ukaribu tu yani. Unajua kila kitu ni mazoea. Sasa mimi sina mazoea na wewe. Kwani naweza nikaa nafikiri lakini nafikiri na kuanza vipi? Sina mazoea na wewe. Ni yani hiyo tuweke kama kwenye upande wa mazoea yani.
Na ukaribu pia, au sio?
Yeah.
Sasa hivi tuna msanii ambaye by the way anatuwakilisha sana katika mziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania, au sio bwana? Na juzi kati pia amekuwa nominee katika tuzo za BET Awards. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, au sio bwana? Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Natamani kufahamu ama kusikia comment yako kutoka kwako upande wa Diamond Platnumz kwa nominee katika hizi tuzo. Unamdefine vipi kwanza?
Mpaka mtu amechaguliwa, ameshirikishwa kuwa pale. Yaani ukiwa ukijua kwamba huyo ni mshindi, ashinde asishinde, yeye tayari ni mshindi. Jiulize hapa Tanzania tuna wanamuziki wangapi hawajachaguliwa? Mimi naomba tumsupport. Tuache hizi kasumba, tuache huyu sijui timu gani, huyu timu gani, sijui unanielewa. Tujaribu kupeperusha bendera yetu, kwani akipata Diamond ndio tumepata sisi wa Tanzania. Kwa hiyo haya mambo mengine yanajitokeza, sijui huyu yuko upande gani. Tuachane na hizo njia, hizo shida zetu tuachane nazo kwanza, tuziweke kando. Mimi naita shida zetu zikae pembeni, kwa sababu njaa haziishi ujue.
Sikia pembeni.
Leo una njaa, unapewa tena hela, unakula mauba. Kesho tena miezi, ushapewa kodi ya nyumba miezi 6, miezi imeisha, unataka tena. Mwisho siku hata wewe unayekuwa upande wake tena, kwa mfano anayekupambania labda siku kateleza, mara unadupa. Tusiwe hivyo, tuwe katika mstari ulionyooka. Huyu ni wa kwetu,
Wa nyumbani.
wa nyumbani. Katika hili jambo tujaribu kumsapoti, sijui umenielewa, tuungane.
Yeah.
Lakini mimi na mwenyewe nachoka, hii nchi nachoka. Kuna watu vishandu
Watu gani? Hebu tuambie sasa hapo kwenye watu hapo.
wa upande ule kule
Upande upi? Watu hawajui upande upi huo.
ule. Sasa utaona kwenye comment ndio utajua upande gani nilouzungumzia.
Comment hizi.
Wataanza tumsupport jamani Diamond. Diamond ametubadilishia game ya muziki wetu wa Bongo Flava mpaka leo hii tuna Alicia Keys mwenyewe anajua Bongo, mpaka Alicia Keys anaimba mpaka Singeli. Hilo nalo dogo jamani. Lakini zote ni bidii zake nani? Diamond Platnumz. Mimi mwenyewe nachoka na vishandu hawa. Vishandu wazito hawabebeki. Hawana shukurani. Vishandu ambao sijui hawajaenda jandoni. Maana pia wangekuwa wamepitia jando, wangekuwa pia wana hofu tena manyakanga wao.
Hapo azungumzia wanaume sasa.
Ndio maana yake. Si ndio hao kwanza ndio wanaompinga. Diamond vimwana wanamkubali.
Fiskali yani.
Piskali kama zote. Diamond maji ya kunywa wewe.
Utamuoga, utamnyoa, utamnawa, utamchamba, utamfulia nguo. Mpaka si ukaenda kufanya nini, mpaka ukinyoa.
Utamnawa yani.
Ukinyoa nani zako zote.
Utanawa tu, au sio?
Basi utazifanya gaju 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 gaju. Utayatoa toa yale kupitia maji hayo. Yule ndo Mondi bwana Platinum, kile kichwa kingine. Sio shida zake. Shida za wao za waja, viumbe wazito, viumbe wasiobebeka, viumbe mawe, mawe kama yale ya baharini, utalibebea wapi jiwe lile?
Za raia sasa. Waje hao. Hauliwezi.
Hata winchi lije pale mwenzangu kuling'oa uwezi. Yaani wale washashindikana. Yaani wamesema hatutaki, hatutaki, ndugu yangu, utawafanyaje? Ndio wanapiga bla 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 bla, lakini too late. Yaani ungetaka kumchomoa ungemchomoa kipindi hiko.
Sio sasa hivi.
Sio sasa hivi, yani hawawezi. Yaani wanajaribu lakini hawataweza.
Too late hiyo. Hawawezi.
Yaani hiyo wakawa wakijua, yani wanajaribu lakini hawataweza.
Nikustopisha kidogo. Umezungumza kuhusiana na tuzo na vitu kama hivyo kwamba tumpigie kura Mtanzania mwenzetu.
Ndio. Ndio maana yake.
Point ya msingi sana. Hapo hapo katika hiyo tuzo ambayo yupo anawania, yupo pia na msanii kutokea nchini Nigeria, Burna Boy, katika tuzo moja. Kuna mtu kutoka hapa Tanzania kwetu kasema kwamba ile tuzo Diamond hawezi kuichukua. Hata haiweje hawezi kuichukua ile tuzo. Ile tuzo lazima iende kwa mtu mwingine anatoka Nigeria. Hii pia naizungumziaje?
Kwanza huyo mwenyewe aliongea maneno hayo, mtaani kwake anakubalika. Mjumbe wa nyumba kumi anamkubali, diwani wake anamkubali. Tuangalie kwanza hayo, ana CV gani? Au yeye CV yake analopoka tu kama kanywa maji ya chooni, kama kanywa maji ya maiti ya kukafinia yale. Sio ya maiti maji ukishakunywa ndugu yangu yanamwaguka, basi yeye ndo kayanywa ajifanyie ndo analopoka sana. Mtanzania halisi wenye nchi yetu tulivyolelewa tuko hivyo. Tuache hayo mambo jamani. Huu ni muda sasa tusanuke. Tumpigie kwanza kula afu bifu ziendelee.
Baada ya tuzo hapo sasa.
Baadaye kwanza, baada ya tuzo endelea na bifu zako. Tuachane na hizo njaa. Kwanza hata ipendezi mtoto wa kiume una njaa kama hiyo inahusu.
Lakini si kuna wasanii wengi hapa wa kiume, wa kike pia. Mbona Mondi sana? Kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna wasanii wengi nao pia unawazungumziaje sasa? Hebu wenyewe tuwaweke vizuri.
Mimi kwanza namchagulia aliochaguliwa kwenye hiyo beti, si ndio nini? Ndio namzungumzia BAT kwanza, BT.
BET tuzo.
Ndio namzungumzia yeye kwanza Mondi. Hata wao wangekuwa wamechaguliwa mimi ningewasupport kwa sababu ni Watanzania wenzangu, kwa nini wapinge? Japo mimi team WCB, lakini sasa hivi tuangalie unchi. Tusiangalie sijui timu gani, timu gani, sijui timu mchele, sijui timu vibagia. Timu hizo za kimandazi mandazi loli tuachane nazo. Tuangalie huyu mtu ni mtu gani, jamii inamtambua, dunia inamtambua. Ikiwa Diamond watu Europe, America wanamtambua, wewe nani usiyemjua? Basi wewe utakuwa mchawi mwanga, kudadadeki, kishandu tu.
Kwenye wanga hapo hapo. Sasa hebu turudi kidogo.
Mimi wananiuzi.
Wanakuuzi sana.
Wananichefua bwana.
Tunawapoza kidogo afu watapoa tu, au sio?
Mimi sipendi mambo yao.
Hebu tuweke sawa kitu kimoja hapa.
Wananiuzi sana bwana.
Wanakuuzi. Ngoja tuweke sawa kae vizuri.
Sana. Tamani hata nipe wapige vichwa yani.
Hebu acha hurumie kidogo.
Mimi sipendi mambo yao.
Sasa hapa tukirudi, Harmonize ni msanii ambaye yupo WCB back in the days. Najua alifahamu vizuri hilo. Sasa hivi yupo peke yake kivyake, au sio? Sasa kumekuwa kuna rumors kwamba WCB wanamuattack sana Harmonize. Yaani jeshi la watu wengi wanamuattack mtu mmoja. Hii kwako ina sound vipi? Yani kwamba wote hawa wanamuattack Harmonize peke yake?
Sio kweli.
Kwa nini nasema sio kweli? Mtu upe sasa vithibitisho.
Mtu kwa mfano na Diamond hajawahi kumwataka Harmonize hata siku moja.
Asikone comments kwa sababu lazima aongee, yani vile vitendo fulani
Nataka unionyeshe Diamond kaandika comment kamtukana Harmonize. Nionyeshe wewe afu ndo nijibu. Huo ni uongo. Afu Diamond hawezi kumuongelea mtu yoyote.
kwenye nyimbo. Sasa nyimbo zao kujibishana nyimbo zao.
Yule wewe umemdefine, yale ni mashairi, vile ni vina. Usilete tofauti kwa sababu ya vina Diamond kaongea hivi, yani unamuongelea, yani vile ni vina, lakini hajamention mtu. Kwa hiyo ndo utajistukia kama wewe mwanga, kama wewe mchawi, kwa wewe snitch, ndio utajistukia wewe. Lakini mimi Diamond sije alafu mtu kama Diamond hawezi kumuongelea huyo mtu ulomtaja. Yule ni yani yule tayari.
Nilimtaja nani nani?
So ulomtaja umemtaja nani?
Nimetaja wengi wengi.
No, basi hao uliowataja wote kama uliowataja hajawahi kuwaongelea ninavyojua mimi. Sio, unanielewa? Ila wao ndio wanamtaja kwa sababu yule ni maji, anatumika sehemu nyingi, kwa hiyo lazima utamtaja, sio shida zake. Umenielewa?
Hizo sio shida zake.
Shida za walimwengu sasa.
Zao wao ambao wao unajua Diamond wanataka wao kujifananisha kama yani mimi fulani, mimi wanatembelea, wanataka kutembelea upepo, afu jamaa akastuka sasa hivi ajibu chochote kablogo kila.
Kawalia buyu.
We pambana mwenyewe na njia zako. We tayari kashakubeba, kakunyonyesha, kakutoa tumboni, kakunyonyesha, kakuacha umetambaa mpaka umeanza kutembelea ukuta, mpaka sasa hivi unachanganya miguu. Basi wewe endelea na yako, lakini sio shida zake, na hana hata shughuli na wewe, na hana hata bifu na wewe. Sasa mtu kama huyu unamuongeleaje kwa mfano?
Lakini sasa kuna waja na comment zinasema kwamba ipo siku msanii ambaye alimtengeneza atakwepo juu yake one day.
Hizo sasa tuwaachie waja, kwa sababu wao ndo watabiri. Alafu wao ndo kamati zao zenyewe za ufundi ndo wale unajua wanaangalia, wana macho, wanaangalia mbele na nyuma, kushoto kulia. Kwa hiyo yani wanaangalia pale katika darubini zao. Yani akili zao ndo zinawatuma hivyo. Watasubiri sana.
Nje ya Mondi. Nitajie wasanii watano wa kiume ambao nawakubali tofauti na wasanii wa WCB, wasanii wengine wote, mtoe Rayvanny, Mbosso, Lavalava, nitajie wengine.
Professor J, Lady Jaydee,
Wa kiume nataka.
wa kiume.
No, ambao fanya Bongo Flava ya wa kiume.
Professor Barnaba, Dully Sykes, naweza kusema kama TMK yote. Yani kama Wanaume Family na wakubali sana.
Wanaume family
Namkubali sana na Mr. Two.
Mr. Two.
Yes.
Hapo umemaliza hapo.
Nimemaliza, si umeniambia tano.
Watano.
Ndio nishamaliza katika listi yangu. Ila bado wapo wengine wengi na wakubali ukiacha hao tu.
Ambao umetaja sasa hivi hao. Basi wengine tuwaachie waja.
Tuachie, lakini na wakubali wengi tu kiukweli yani.
Natamani kusikia cha mwisho kutoka kwako kuhusiana na Gigy, lakini pia kuweza kuzungumzia msanii wetu ambaye yupo kwenye tuzo za BET, Diamond Platnumz. Hebu tuweke vizuri kwanza hapa, tupange fresh kabisa ili mashabiki zake wakampigie kura vizuri, achukue tuzo hiyo.
Kwanza mimi naomba tuachane na mambo ya utimu njaa njaa. Tuachane na njia ambazo leo unapewa tangazo 100,000 umponde mtu, tuache huo ni ushamba. Kama ni mtoto wa kiume achana na hizo biashara, kaa na mke wako mchetue vizuri. Sijui unanielewa nikiambia, yani nishasomeka. Kaa na familia yako. Upasi kuongea ongea kwanza kumuongelea mtu ambaye ashakuzidi. Yani ni mtu ambaye next level, ni mtu ambaye ukimfuata kistaarabu, kaka, maisha yashanishinda, nina njaa, nadaiwa kodi ya milioni 5, anakupa. Sio shida zake, shida zako. Kwa hiyo utulie, ukae kwa kutulia. Tuache kuwa na majungu. Mimi binafsi nilivyo, mimi team WCB. Lakini mimi napenda kila mtu, mimi sio mbaguzi. Ukinifuata Wanjala na jambo langu, naomba ni support. Na jambo langu zuri, nimeona na nyimbo nzuri nini, mimi nakusupport. Ukiacha tu kwa upande wa Diamond. Mimi napenda kusupport muziki mzuri, napenda kazi nzuri yani. Si umeelewa? Tuachane na haya mambo ya nenda rudi sijui nini, sijui kumsema hivi. Ila kwa mtu kama Diamond tusimuongelee, tusimfananishe na mtu yeyote. Tumtoe Diamond afu tubaki watu wengine ndo tujifananie. Yani watu ndo wajifananishe. Diamond naomba muache. Sio level zao.
Au sio?
Na sio shida zake. Shida za wao wenyewe, kwa hiyo wapambane na hali zao, yeah.
Hali zao. Okay, fresh, nice.